Bana, kikubwa shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba kila siku unatufuatilia katika taarifa mpya tunazokuwekea ndani ya G Media TZ. Siku ya leo tuna taarifa kutoka Wizara ya Afya Tanzania. Kama tunaofahamu, watu wengi walikuwa wanatamani sana kujua ni upi hasa mwenendo wa janga la homa kali ya mapafu katika ardhi ya Tanzania. Bana, kama unaofahamu, taarifa ya mwisho ilitolewa tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2020 na Waziri wa Afya kutoka Zanzibar Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, ambao alikuja na idadi ya watu wapya 29 waliobainika kuwa na maambukizi ya janga la homa kali ya mapafu, taarifa ambayo iliwashtua Watanzania wengi baada ya kufikia idadi ya watu 509 waliobainika kwamba wana maambukizi ya homa kali ya mapafu. Bana, kupata taarifa mpya, lakini wizara hazikufanya hivyo, hazikuja na taarifa kama vile ambavyo watu wengi walikuwa wamefikiria, lakini walikuja kwa upande wa pili ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli yeye alitoa hesabu ya watu ambao wamepona, na taarifa hizo zilizidi kuwapa matumaini wa Tanzania. Hadi leo hii tunavyoongea ni kwamba Tanzania imekuwa ni moja ya nchi za mfano ambazo watu wengi wamekuwa wakitazama katika namna ambavyo imepambana na janga la homa kali ya mapafu. Bana, si kwa upande wa Tanzania tu, bali hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa ni moja ya viongozi shupavu ambao wamekuwa ni viongozi wa mfano duniani kote, wanazungumziwa kwa namna ambavyo wamepambana, na imekuwa ni moja ya nchi chache kutoka Afrika Mashariki ambazo zimeruhusu baadhi ya shughuli kuendelea kama shughuli za michezo, lakini vile vile vyuo vikuu wanafunzi wanasoma wakiwa na furaha. Mpaka leo hii hatujapata kesi ya mwanafunzi yote aliyebainika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu kutoka katika chuo chochote ambacho kiko Tanzania. Bana, let us say it's another beautiful day, another beautiful time. Ni siku tulivu kabisa ambayo tumekuja ndani ya G Media TZ, na leo nitakupa taarifa mpya kuhusiana na janga la homa kali ya mapafu kama vile ambavyo limetolewa na Wizara ya Afya siku hii ya leo tena baada ya kukaa kimya kwa muda kadhaa bana. Lakini kabla ya kujadili kuhusiana na swala la Tanzania katika mwenendo wa maambukizi ya homa kali ya mapafu, hem tuende tuangazie katika nchi ya Kenya. Bana, nchi imekuwa tishio zaidi katika nchi zilizopo chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao mpaka leo hii tunavyozungumza ina watu 2474 waliobainika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu, idadi waliofariki dunia wakiwa ni watu 79 na watu ambao wamepona ni watu 643 kama ambavyo wametolewa taarifa na Waziri wa Afya kutoka pande za Kenya ambaye anafahamika kama Mutahi Kagwe, bila kusahau makamu wake ambaye anafahamika kama Dr. Rashid Amani. Ni mara kadhaa wamekuja kuzungumza vyombo vya habari katika kutuletea taarifa za janga la homa kali ya mapafu. Bana, Kenya ilikuwa ni moja ya nchi ambazo ilionyesha njia ama jitihada za mwanzo kabisa kupambana na janga la homa kali ya mapafu, lakini kama tunaofahamu kwa sasa imeenea kwa kasi ambako pia upande wa kaskazini mwa Kenya imeripotiwa visa kadhaa vya kipindupindu ambako mpaka leo hii kuna watu zaidi ya 550 walioripotiwa kwamba wamepata kipindupindu. Bana, nchi nyingine ambayo iko Afrika Mashariki ni nchi ya Sudani ambayo kama tunafahamu ilikuwa ni moja ya nchi za mwisho kabisa kuripoti visa. Na kumbuka kipindi na taarifa ya mwisho ambayo nilikusogezea, Sudani kidunia ilikuwa inashika nafasi ya 212 katika nchi ambazo zina maambukizi mengi, lakini muda na wakati kama huu unavyozungumza naye behind the MIC ni kwamba Sudani kidunia inashika nafasi ya 119 ikiwa na maambukizi 994 watu waliothibitishwa ya kwamba wana maambukizi ya homa kali ya mapafu, idadi ya watu ambao wamefariki dunia wakiwa ni 10 na watu ambao wamepona wakiwa ni 6 kutoka katika nchi ya Sudani ya Kusini, moja nchi za mwisho mwisho kabisa kujiingiza katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Bana, taarifa hizi za Afrika Mashariki huwa nakusogezea kila siku, kwani kama tunavyofahamu ni vyema kumjulia jirani yako hali, kumjulia jirani yako ya kwamba anaendeleaje. Ndio maana kila siku wanakumbusha taarifa hizi. Lakini kwa upande wa Uganda nako dunia inashika nafasi ya 137 katika nchi ambazo zina maambukizi mengi ikiwa na watu 557 waliobainika kuwa na maambukizi. Idadi ya vifo kutoka pande za Uganda still bado ni 0, waliopona ni 82 kama ambavyo Wizara ya Afya kutoka Uganda imepambana kuhakikisha kwamba anatoa taarifa kila kukicha katika kupambana na janga la homa kali ya mapafu. Na rais wake Yoweri Kaguta Museveni amekuwa akichukua maamuzi mara kadhaa katika kupambana na janga hili la homa kali ya mapafu bana. Lakini Afrika Mashariki, nchi ambayo ilikuwa mbele kwa kuwa na watu wengi sana ni nchi ya Rwanda ambayo mpaka leo hii inashika nafasi ya 146 kidunia katika nchi ambazo zina maambukizi mengi. Rwanda ina watu 420 na hii imekuja baada ya siku ya jana kutangazwa visa vipya 13 waliofariki dunia na watu wawili, na watu ambao wamepona ni watu 282. Hivyo ukija kujumlisha 282 na watu ambao wamefariki dunia utapata watu 284, na ukija kutoa katika idadi ya watu 420 waliobainika kuwa na maambukizi, mimi na imani utapata majibu ya kwamba ni watu wangapi waliobakia kuwa na maambukizi katika nchi ya Rwanda. Bana, nchi nyingine ambayo iko Afrika Mashariki ni nchi ya Burundi. Kama tunafahamu, imekuwa ni nchi ambayo haitoi takwimu zake kama ilivyo kwa Tanzania, na wao ikiwa na visa 63 watu ambao wamefariki dunia ni mmoja, na watu ambao wamepona ni watu 33. Na mwezi Mei imekuwa ni moja ya nchi chache ambazo zimeruhusu baadhi ya maswala kuendelea, maswala muhimu kabisa ya kiserikali, nikiwa na maana ya uchaguzi ulifanyika Burundi, na mpaka leo hii tunavyozungumza ni kwamba Rais Pierre Nkurunziza ambaye alikuwepo pindi janga la homa kali ya mapafu linaanza, kwa sasa hayupo tena madarakani, yupo mtu mwingine ambaye akashikilia nafasi hiyo. Bana, hii ilikuwa ni kumbukumbu tu kutoka Afrika Mashariki katika nchi zinazotuzunguka. Nimekusogezea ndani ya G Media TZ, lakini kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki pia tunafahamu kuna baadhi ya nchi ambazo zinatuzunguka kama Somalia pamoja na Sudani, lakini hizi nisingependa tuzungumzie sana ndani ya G Media TZ. Bana, sasa back to business, tuzungumzie upande wa Tanzania ambako nilikwambia tutajadili kuhusiana na janga la homa kali ya mapafu. Katika taarifa ya mwisho ambayo imetolewa siku ya jana na waziri wa afya kutoka Zanzibar, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, wakati anawasilisha bajeti ya wizara yake katika Bunge la Mapinduzi kule Zanzibar, aliweza kusema kwamba Tanzania kwa upande wa Zanzibar kuna watu 10 tu ambao wamebaki kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu, na Zanzibar ilikuwa ni moja ya sehemu ambazo zilikuwa na maambukizi mengi, na siku ya leo wameruhusu baadhi ya safari za ndege kuingia katika sehemu ya Zanzibar kwa ajili ya utalii, kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza kwamba shughuli hizo zitaendelea kama kawaida. Lakini kwa upande wao walichukulia tofauti, lakini kwa namna ambavyo janga hili limepungua, ndio maana wakaamua waruhusu masuala ya utalii kuendelea katika ardhi ya Zanzibar. Lakini kwa upande wa bara, taarifa ya mwisho ilitolewa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambaye mezani alitusogezea ya kwamba kuna watu 4 pekee ambao ndio waliobaki katika kupambana na janga la homa kali ya mapafu. Lakini siku ya jana pia nikasikia baadhi ya madaktari ambao wanafanya kazi katika kituo cha kupambana na janga la homa kali ya mapafu katika mkoa wa Dar es Salaam wamesema kuna mtu mmoja tu pekee ambaye ndiye kabainika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu na ndiye ambaye mpaka leo hii akipimwa vipimo vyake vinabaki kuwa positive, na hii ni taarifa njema kwa Tanzania. Baadhi ya marais kutoka nchi za Afrika Mashariki kama nilivyokuambia, nao wamehakikisha kwamba wanafuata yale ambayo amezungumzia rais. Alikuwa kwanza kabisa kuzungumza ya kwamba kwa upande wake hatawafungia Tanzania kwani anawajua kiuchumi, na hivyo iwapo wakibaki ndani basi huenda wangeangamia kwa njaa tofauti na janga ambalo ndilo wanapambana nalo. Na hiyo imekuja kwa rais wa Kenya ambaye kama tunafahamu anafahamika kama Uhuru Kenyatta, na kwa upande wake amesema hataendelea kuwafungia Wakenya. Itafikia kipindi ambacho atawaachia watoke nje kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao. Bana, kwa ujumla katika nchi za Afrika Mashariki, lakini vile vile upande wa Rwanda nako Rais Paul Kagame amesema atatambulisha teknolojia mpya kama matumizi ya robots katika kupambana na janga la homa kali ya mapafu, ndio ambao watakuwa wanahudumia wagonjwa wanaobainika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu, kwani kwa ukubwa siku hizi tumeona ndio ambao wamekuwa wakiandamwa sana na janga hili la homa kali ya mapafu. Lakini kwa upande mwingine kutoka pande za Uganda, Yoweri Kaguta Museveni kwa upande wake katika kupambana na janga hili la homa kali ya mapafu amewasihi wamiliki wa usafiri ambao alikuwa ameufungia kwa muda. Kama tunafahamu, Yoweri Kaguta Museveni alikuwa amezuia matumizi ya magari ama wanaita street bus kwa upande wa Uganda, na kwa sasa amesema ya kwamba wamiliki wa mabasi wanapaswa wajisajili upya, kitu ambacho kimepingwa na watu wengi, lakini ni kitu ambacho kimejadiliwa sana kwa namna ambavyo watu wengi wanahitaji usafiri huo. Kama tunafahamu, ndio usafiri ambao umekuwa bei nafuu. Kama tunafahamu, kwa upande wa Tanzania unaweza ukasafiri hapa mpaka kule kwa kiasi cha shilingi 400 tu, tofauti na namna ambavyo ungekodi bajaji ama bodaboda. Ni kitu ambacho ni costful sana, na kwa upande wake ameruhusu, lakini amesema wamiliki wanapaswa wajisajili upya. Bana, hizi ni katika taarifa tu za kupambana na janga la homa kali ya mapafu katika nchi ambazo ziko Afrika Mashariki. Nimekusogezea ripoti na nimemjulia jirani yangu hali uweze kujua ya kwamba nchi ambazo zinatuzunguka na kwa upande wao wanaendeleaje. Bana, ni katika segment mpya ambayo inakwenda kwa za kimataifa, ndio maana siku ya leo nikaona tuangazie janga la homa kali ya mapafu ili uzidi kuchukua tahadhari. Mpaka sasa barani Afrika kuna watu zaidi ya 72,000 ambao wamebainika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu, na kwa mujibu wa Wadomita, nchi ambayo inaongoza kutoka barani Afrika ni nchi ya Afrika Kusini ikiwa na visa zaidi ya 32,000. Bana, ni kwa ukubwa kabisa katika taarifa ambazo nimekuwa nakusogezea kila siku, na nchi ambayo duniani inaongoza mpaka leo hii ni Marekani ikiwa na zaidi ya watu 1,974,281 kama taarifa ambazo zimeripotiwa. Bana, ni katika taarifa ambazo kila siku nakusogezea kuhusiana na janga la homa kali ya mapafu, na siku ya leo tulikuwa tunaangazia nchi kutoka Afrika Mashariki, lakini achilia mbali na hilo, pia tulikuja kuangalia ripoti ya uchambuzi kama taarifa ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya kutoka Tanzania, hasa pande za Zanzibar. Bana, behind the mic, behind the mic ni the one and only the super special boy ambaye kila siku nachukua muda, nachukua nafasi kuhakikisha kwamba na kusogezea ripoti ya maambukizi kutoka barani Afrika, bila kusahau kutoka Afrika Mashariki na majirani zetu ambao wanatuzunguka, lakini vile vile tunaangazia Tanzania kwa undani ya kwamba tumefikia wapi.